Ni jioni nyingine tena Mungu ametupa kuweza kusema neno la Mungu pia na kuomba Mungu. Na imani yetu mbele za Mungu bila shaka yoyote, bila wasiwasi wowote, bila tashishi yoyote, tunaamini kwamba Mungu wetu anasikia na anajibu. Kwa hiyo ukiwa hapa unaomba Mungu, jitahidi sana uwe na imani. Sisi sote tumepewa agizo la kuhubiri Injili. Yaani sisi sote ambao tumeokoka, tuna wajibu wa kuambia watu habari za Yesu. Yaani wewe uliookoka una wajibu kumwambia ndugu yako, rafiki yako, jamaa yako, jirani yako habari za Yesu. Kwamba Yesu anaweza, Yesu anaweza kukuponya, Yesu anaweza kukusaidia hili, Yesu anaweza kukuvusha hapa, Yesu anaweza kukufanyia hivi. Yaani mambo ni mengi, unaweza kumshawishi mtu kwa namna nyingi. Yesu anaweza kukusaidia kwenye hili ambalo unateseka nalo. Ukamweleza akakuelewa vizuri tu na akamwamini Yesu. Sisi sote tuna wajibu wa kufanya hivyo. Si tu jambo la watu fulani, ni sisi sote. Lakini katika wito huu au katika kuhubiri huku Injili, kuna watu ambao Mungu anawachagua waende maeneo fulani au wakatuwakilishe katika maeneo fulani. Kuna watu ambao Mungu anawachagua kabisa maalum kwamba wewe nenda kijiji fulani, wewe nenda mkoa fulani, wewe nenda nchi fulani, wewe nenda wilaya fulani. Kila mtu anaweza kuagizwa eneo fulani ili watu hawa au watendakazi hawa au missionary hawa waweze kuhubiri injili hii kwa usahihi, au waweze kupeleka habari hizi zienee wanapofanya, kwa sababu kuna watu wameingia katika maeneo magumu sana, na umisheni wao au umishonari wao hauonekani kubaki kusimama jukwani au kusema habari za Yesu majukwani kama mnavyoona watu wanasimama majukwani. Kuna nchi zingine hauwezi kusimama majukwani. Sasa watu hawa wanahitaji maombi. Bwana tusaidie sana. Hebu tusome Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13, tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 12. Mstari mingi kidogo lakini na maana yake nzuri tu. Fungua Biblia yako, kitabu cha Matendo ya Mitume 12. Sawa, nitasoma. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Kreni na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga kama hii, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakateremkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Na walipokuwa katika Salami wakilihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi, nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima, yani yule mchawi, nabii wa uongo, yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, kumwangukia giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumuongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akastajabia mafundisho ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma habari hapa za kanisa hili ambalo lilikuwa linaomba na kufunga. Walikuwa kwenye ibada wakitafuta uso wa Bwana. Kwa nafikisoma vizuri hapa, kulikuwa kuna uamsho fulani ambao ulikuwa unaendelea kwenye hili kanisa. Kulikuwa na maombi ya nguvu sana hapa. Sasa wakati wakiwa kwenye maombi, sauti ya Bwana ikawajia, ikawaambia hivi, nitengeeni Barnaba na Sauli ambaye ni Paulo, yani mtume Paulo. Kweli wakawatenga watu hawa, wakaingia tena kwenye maombi. Walivyoona wamepata kibali zaidi na zaidi, wakawekea mikono, wakawaombea, wakatoka mahali ambapo waliagizwa kwenda kuhubiri Injili, na wakapata msaidizi wao anaitwa nani? Yohana, tunamuona hapa. Sasa wakiwa katika kuhubiri habari za Yesu, kuna mtu mmoja akapenda zile habari, Akapenda zile habari ambazo Paulo na Barnaba wakizihubiri, akazipenda. Mtu huyu anaonekana alikuwa na akili anavyozungumza na Biblia. Na huyu mtu alikuwa rafiki yake na Ba, huyu anaitwa Ba Yesu, yani mwana wa Mungu, alikuwa anajiita mwana wa Mungu. Kwa jina Yesu huko alikuwa maarufu. Wakamwita Ba Yesu, na jina lingine akajulikana kama Elima. Sasa walipoona huyu mtu anahubiriwa Injili, akalielewa neno, akawaita hawa Barnaba na Paulo na mtu mwingine msaidizi wao Yohana, walikuwepo hapo, kuja kusema au kuja kumwambia habari za Yesu au kumwambia neno la Mungu, kumhubiria. Sasa huyu Elima alipoona huyu ndugu anaitwa nani hapa? Anaitwa Sergio Paulo alipoanza kulielewa neno, naona akakaa kwenye line vizuri. Huyu Elima mchawi akapata wivu, akasema hapana. Akaanza kutumia uchawi wake kumzuia huyu Sergio Paulo asipate wokovu. Paulo alivyoona huo mtindo akamkemea, akamkemea, na baada ya kumkemea huyu mchawi akawa nani? Kipofu. Sasa ninasoma hapo. Kuna vitu vingi vikazungumzwa hapo. Tunachojifunza hapa, kuna kitu ambacho kinatokea hapa kwa watu hawa walioagizwa kuhubiri habari za Yesu. Wanakutana na vitu kadhaa. Sasa tujifunze changamoto ambayo wanakutana nazo wamishonari. Changamoto wanazokutana nazo wamishonari. Changamoto ya kwanza, kupigwa. Changamoto ya kwanza, kupingwa au kukataliwa na wenyeji. Changamoto ambayo wanaweza kukutana nazo hawa wamishonari au watu ambao wanapeleka habari za Yesu, watu ambao wanahubiri Injili. Changamoto ya kwanza wanakutana nayo ni kupingwa au kukataliwa na wenyeji. Wanaweza kuwa viongozi, wanaweza kuwa viongozi wa serikali, wanaweza kuwa viongozi wa serikali ya mtaa, wanaweza kuwa viongozi wa dini. Kuwakataa hawa watu ambao wanahubiri habari njema za Yesu, wakazuiliwa kabisa, wakakataliwa, kupingwa, wanapingwa kupeleka huo ujumbe. Wanaweza kukutana na changamoto nyingi. Ndio maana tunaposema watu hawa wanapaswa kuombewa, ni muhimu sana kuombea wamishonari, kwa sababu wanapeleka injili maeneo ambayo wewe mwenyewe unaogopa. Kuna maeneo magumu ambayo ni vita, watu wanauana ovyo. Wakisikia mtu anatamka Yesu ni shida nyingi, kwa sababu ni dini imesambaa ambayo inazuia Yesu asihubiriwe. Sasa watu hawa wanakutana changamoto ya kupingwa. Wewe huoni ajabu? Mtu anakunywa pombe, watu wana amani zao. Mtu anafanya vitu, anaiba, anafanya vitu vya ajabu, lakini hawezi kuhangaika. Yaani mtoto wake, anakula vitu vya ajabu, anakula madawa ya kulevya, anavuta vitu vya hovyo. Tunaona siku hizi vitu gani vinavutwa. Yaani mpaka ukimwangalia mtoto amekuwa zezeta, mtu mzima amekuwa kabisa zezeta zezeta, akili yake imepotea. Huyo mtu watu hawezi kupata shida. Lakini huyu mtu akitaka kubadilishwa, akina Elima wanainuka. Tunaona kama watu kama akina Elima wanainuka, wanaanza kupinga. Kwa nini huyu mtu ameokoka? Kwa nini huyu mtu ameacha imani yetu au ameacha dini yetu? Hawafikirii na hawaoni faida huyu mtu alivyobadilishwa au alivyompokea Yesu. Huyu mtu ameacha kuvuta bangi, huyu mtu ameacha kunywa pombe, huyu mtu ameacha kutumia madawa ya kulevya. Hicho kitu hawakioni, ila tu wanaleta upinzani au wanaanza kupingana huyu mtu ambaye analeta habari za Yesu. Unaweza kuona injili ilivyo na changamoto ngumu. Bwana tusaidie sana. Changamoto ya pili ambayo anakutana nao hawa watu ambao wanapeleka habari za njema za Yesu au wamishonari. Changamoto ya pili, kumwagiwa roho ya uzito wasipokee neno la Mungu. Changamoto nyingine ambayo wanakutana nazo au changamoto nyingine ambayo wanakutana nayo hawa wamishonari ni watu wale wa eneo hilo kumwagiwa roho ya uzito wasiweze kupokea habari za Yesu, wasiweze kupokea ule ujumbe ambao unaweza kuwasaidia maisha yao, unaweza kubadilisha maisha yao, unaweza kubadilisha tabia zao, unaweza kubadilisha mienendo yao. Wanakuwa na roho ya uzito. Hiyo roho ya uzito paka ipo makanisani, sio tu nje, makanisani. Mtu anaweza kahubiri neno la Mungu akahubiri, lakini kama mtumishi huyo hajajipanga vizuri kuomba Mungu vizuri na uwepo wa Mungu haupo kwenye kanisa hilo au haupo kwenye eneo hilo, yaani watu wale watakuwa wanasikiza kama story tu, watakuwa wanasikiza kama kelele tu, watasema tu ache kutupigia kelele, kwa sababu roho zao zimewekwa uzito, fahamu zao zimefungwa, yaani wasiweze kupokea ujumbe. Sasa tunapoomba Mungu, ule uzito unaondoka, ile hali inaondoka, inaondolewa. Sasa inakuwa rahisi watu kuchomwa mioyo yao na Injili. Bwana tusaidie sana. Sio ajabu kanisani unasikia mtumishi wa Mungu anahubiri neno la Mungu kabisa, yuko busy na yuko serious. Baadaye anatokea mtu mmoja au wawili au kikundi anasema, ah, huyu si ameambiwa habari zetu bwana, anatusema bwana, si ameniona. Ah, sio umeona, Mungu amekuona, neno la Mungu limekuona, ndio maana unaambiwa, maana yake ubadilike. Sasa kwa sababu hawa watu wamewekwa uzito ndani yao, hawawezi kupokea neno kwa sababu uzito uko ndani yao. Usimshangae mtu, usimshangae mzazi wako, usimshangae mtoto wako, usimshangae jirani yako.
Usimshangae mfanyabiashara mwenzako unamwambia habari za Yesu, lakini yuko mbali, roho yake au moyo wake umeweka uzito ili asiweze kupokea ule ujumbe ambao Mungu anataka aupokee. Ndio maana unaweza kuwa unamshangaa, kwa nini hanielewi? Omba Mungu akusaidie ili unapopeleka ujumbe uweze kupokelewa. Bila maombi watu hawawezi kupokea Yesu. Bila maombi watu hawawezi kubadilika kabisa, nakwambia. Ndio maana ni muhimu kuomba sana ili watumishi hawa ujumbe ule ambao wanaopeleka kwa watu uwe na nguvu. Uwe na nguvu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Matendo pale, waliposikia habari za Yesu, mioyo yao ikachomwa, mioyo yao ikachomwa. Kwa nini nachomwa? Kwa sababu ule ujumbe umebeba ujumbe wa Mungu, na ujumbe huo umesindikizwa na maombi. Yaani una maombi ndani yako. Roho Mtakatifu uko ndani ya ujumbe huo. Kuna upinzani ambao unamsababisha huyu mtu asisikie neno, asibadilike. Kwa sababu huyu mtu akibadilika, tayari shetani hana mfuasi. Sasa kuna muhimu mkubwa sana wa kuombea watumishi wa Mungu ambao wanapeleka injili maeneo mbalimbali. Neno linabadilisha watu. Maombi, lile neno likiombewa vizuri, neno ndio litabadilisha yule mtu, kwa sababu neno ni maarifa, linaondoa ujinga, linaleta ufahamu ndani yako. Mtu akishiba neno vizuri ndio anabadilika. Sasa tunapaswa kuombea watumishi wa Mungu hawa ambao wanapeleka injili maeneo mbalimbali. Changamoto nyingine ya tatu, baada ya Elima kuona, baada ya huyu Elima au Bar Yesu, huyu mchawi, baada ya kuona rafiki yake anataka kumwamini Yesu, anataka kubadilika, anaenda kuzuia asimpokee nani? Yesu. Anazuia kabisa Elima huyu mchawi. Sasa Paulo alipoona kile kitendo, Paulo hakukubali. Paulo hakukubali, alitumia mamlaka yake. Ndio maana tunaona akawa kipofu. Ndio maana waambiaga siku zote watumishi wa Mungu waliosimama imara kweli kweli hawezi kulogwa. Wachawi wanafanya kazi. Hata makanisani tunaona wanafanya nini? Kazi. Kanisa lisipokuwa na moto vizuri, lisipokuwa na maombi vizuri, maisha ya mtu binafsi asipokuwa na maombi vizuri, shetani anaingia. Shetani anaanza kucheza, anatumia hawa wachawi kusababisha watu hawa wasijue kweli ya Mungu, wasianze kupata mafundisho mazuri, wasielewe neno la Mungu kwa usahihi. Ndio maana unaanza kukuta vituko vya ajabu vya ajabu vya ajabu vinaanza kufanyika kwenye makanisa, kwa sababu wapo wachawi ambao wanasababisha watu hawa wasielewe neno la Mungu kwa usahihi. Sasa wachawi hawa wanazuia watu wasielewe neno. Tunapaswa kumwomba Mungu sana, kuwaombea watumishi wa Mungu waliochaguliwa, kama tulivyoona waliochaguliwa na Mungu wakaenda kusimama maeneo ambayo hata sisi wenyewe hatuwezi. Yaani kuna watu hatuwezi kusimama kwenye maeneo magumu, yaani kumwambia mtu habari za Yesu. Kuna maeneo fulani ukitamka habari za Yesu hivi ni kizunguzungu, kwa sababu utakutana na kasheshe ngumu. Mapepo yote yanahamia kwako. Sasa watumishi wa Mungu wanakutana na changamoto hii, wachawi kuvamia mikutano yao, wachawi kuvamia makundi yale ambayo yanaanza kuelekea, wanavamiwa. Sasa kuna kazi kubwa ambayo tunapaswa kuwasaidia hawa watumishi wa Mungu, kuomba Mungu awasaidie. Tuko sawa sawa watu wa Mungu. Changamoto nyingine ya nne, kukutana na mitego mibaya ya kutaka kuangusha kwenye dhambi. Kukutana na mitego mibaya ya kutaka kuangusha kwenye dhambi. Hawa watumishi wa Mungu au wamishonari hawa wanakutana na mitego mingine ya kutaka kuangusha kwenye dhambi. Unaweza kukuta mwinjilisti anahubiri habari za Yesu eneo fulani, amesimama, labda anaweza kuwa kijana, amesimama, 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 anahubiri kwa nguvu sana, watu wanaokoka kwa sana. Sasa shetani huyu au hao wachawi hao wanaanza kutengeneza mbinu. Hii kitu ni cha kweli, sio kama hadithi. Anaanza kutengeneza mitego kumwangusha, hasa hasa kama ni binti au mwanamke ambaye amesimama au ni mwanaume ambaye amesimama. Anaanza kutengeneza mitego, hasa mitego ambayo anaitengeneza ni mitego ya kutafuta mwanamke wa kwenda kumwangusha mwanaume, na mwanaume au wanawake kwenda kutafuta mwanaume wa kumwangusha huyu. Inatafutwa hila, anaanza kuingizwa taratibu, anaanza kutafutiwa mitego fulani ili aweze kuanguka kwenye ngono. Sasa akianguka hapo, mtu akianguka kwenye dhambi, utamhubiri nani tena? Ndugu zangu, ukianguka kwenye dhambi, kunyanyua mdomo mwambie mtu Yesu anaweza ni ngumu sana. Ukianguka kwenye dhambi, kunyanyua mdomo wako tena, dhambi hiyo ikitengenezwa namna hiyo, kijiji kizima au nchi nzima, kama ni watumishi mashuhuri maarufu, mtumishi aliyeanguka kwenye dhambi ya uzinzi au uasherati, hiyo story ni ngumu sana. Tena inapigiza vibaya mno, kwa sababu hebu niambie, story inasikika, unasikia mtumishi fulani uliyemwamini ameanguka kwenye dhambi ya uzinzi. Unajisikiaje kama mtu uliokoka? Unajisikiaje? Unajisikia vibaya.
Kabisa. Unajisikia vibaya, yani inagusa sema. Yaani kuna wengine kupitia siku hiyo hiyo walivyosikia wanarudi tena dhambini kabisa, naacha. Msifikiri ni furaha. Sasa watu hawa changamoto wanazokutana, wanakutana mitego mingi sana, mingi sana, mingi sana, mingi sana. Wanatumiwa mitego mingi sana. Watumishi wa Mungu wana mitego mingi sana. Yaani inakuja mpaka uje ugundue ni mtego, siku zimeisha sana. Mimi ni shuhuda. Sasa watumishi wa Mungu wanakutana mambo mengi sana ambayo unaweza usielewe. Unanielewa watu wa Mungu ninachokizungumza hapa? Ndio maana hawa watu missionary hawa, usifikiri wanahubiri injili tu hivi hivi. Wanakutana mambo mengi ambayo hasa wale ambao wako moto, ambao wanahubiri injili kweli kweli. Kuna watu wanahubiri injili kweli kweli, yani akisimama anahubiri injili kweli. Kuna watu Mungu amewajalia akili kubwa, yani ana uwezo wa kumgeuza yule mtu kupitia Roho Mtakatifu, anamgeuza yule mtu kumwamini Yesu. Tena watu wakubwa wakubwa, achana na sisi watu ambao wanaweza kusema labda sisi maskini. Kuna watu kama akina Sergio Paulo, hawa ni watu maarufu, watu wenye akili, watu wenye ajira zao, watu wenye nafasi zao serikalini, watu wenye nafasi kubwa kwenye mji wa Singida, kwenye mikoa Tanzania, watu wenye nafasi kubwa kwenye ngazi mbalimbali. Wana uwezo wa kuwabadilisha wale watu. Wakisikia injili zile wanabadilika. Sasa wanapobadilika, shetani anachukia, wachawi anachukia. Yaani kama kunatokea mlango wowote, yule mtumishi anaanguka. Bwana tusaidie sana. Utawindwa kwa sababu kuna maeneo kadhaa ya mtu aliyosimama na Yesu kuwindwa kabisa, ambayo naweza kusema hizo. Kuna tamaa, unatafuta mafanikio fulani, upate, nipate gari, nipate nyumba, nipate mali nyingi. Yaani ile tamaa inaamka ndani yako. Inapoamka ndani yako, inapoamka, usipokuwa makini, shetani anakupigia pale pale, pale pale. Unaweza kuwa ulikuwa na msimamo mzuri, umesimama na Yesu vizuri. Kama linakuja fungu kubwa la hela, haujui limetoka wapi. Kumbe limebeba mambo ya ajabu. Unalibeba kichwa kichwa bila kujua. Wewe unafikiri nani yule kwenye Biblia anakataa zile hela alizopewa na yule aliyopona ukoma, akaenda kujichovya mara 7 akapona. Alafu zile hela kapewa. Nani huyu akarudi nyuma akaenda kuzichukua? Gehazi. Sio kila hela za kubeba. Hela zingine zimebeba maagano, zingine zimebeba kuharibu maisha yako ya kiroho. Ndio maana hata vijana mabinti, sio kila zawadi ya kubeba. Mimi ananipenda. Mwanamume ananipenda jamani. Nimepewa jamani. Mimi kila sina shida. Yaani chuoni hapa mimi wala hela za matumizi. Mimi sina shida. Mimi kila baada ya wiki napata 100,000 moja. Yaani wala mimi sina shida. Twende tukale. Unabeba zile hela unazibeba. Rafiki, mtu sio mume wako, sio mzazi wako, sio ndugu yako, lakini unakula hela tu, unakula. Nakwambia hivi, utalipa na chenchi itabaki. Utalipa tu. Tamaa. Unakuta binti alisimama vizuri sana na Yesu. Yaani alikuwa yani akisimama. Nyinyi mnafahamu kuna kwenye nani zetu, kwenye vipindi vyetu huko vya Kasifeta, vya Tayomi, kule ukisimama kule vya Huima, unakuta binti alikuwa amesimama hivi, kijana wa kiume alikuwa amesimama hivi. Lakini sasa baada ya muda fulani hawezi hata kusimama mbele ya wenzake awaambie Bwana Yesu asifiwe. Nini kimetokea? Ameangushwa dhambini na hawezi kusimama kwa sababu kuna vitu vinakuja, sio kila zawadi ya kupokea. Tuko sawa sawa watu wa Mungu. Unapokea tu, kinakuja tu, inakuja tu. Sasa imekuja baada ya muda fulani, ameniletea simu ya iPhone. Yaani tena toleo jipya kabisa. Yaani toleo jipya. Ananipenda huyu kaka, ananipenda sana. Sio anakupenda, unaingizwa kwenye shimo. Na ukishaingizwa vizuri, akakuona hawezi tena kutoka kabisa. Nakwambia hivi, nilikuwa nasikiza story moja, nilikuwa nasoma ushuhuda mmoja hivi. Binti mmoja anashuhudia, anasema hivi, akakutana na mwanaume, mwanamume yuko vizuri tu, yuko vizuri. Alikuwa na shida ya hela, akampa hela. Yuko vizuri, hana usumbufu. Yaani tena watu wanaoingiza kwenye mitego wafikiri wana mambo mengi, hawana mambo mengi wengine. Yaani wako vizuri tu. Akamwacha kama siku kadhaa hivi, wiki ya kwanza ya pili, kimya. Hawala mchokozi wala nini. Akihitaji hela kidogo anamtupia. Anamtupia. Lakini huyu mwanaume baadaye, baada ya kuingia kwenye mtego, huyu mwanaume akawa kazi yake ni moja. Sikiliza vizuri. Akaanza kutembea naye. Anapotembea naye huyu mwanaume, huyu binti anapokuwa kwenye siku zake, nyinyi wanawake mnafahamu. Huyu mwanaume anasema hivi, nina hamu na damu yako. Hiyo ya kwenye siku zake. Nyinyi mnaweza mkafikiri kitu cha kawaida. Anainyonya ile damu, anasema asante sana, nimeshiba. Mnanielewa eh? Anashiba. Hivyo hivyo sasa, kwa sababu huyu binti tayari ameshaingia kwenye agano ambalo sio lijua. Kila kijaribu kama anashangaa, hivi inawezekanaje mimi niko kwenye siku zangu alafu huyu vile ambavyo wanakutana changamoto kwenye eneo la kuoa na kuolewa. Kwa macho yangu naona vita ni kubwa. Vita ni kubwa sana. Nyinyi msikifikiri masiara hivi, maana vijana wetu hawaoi, binti zetu nakwambia hivi, nimeshuhudia kwa macho yangu. Mimi mwenyewe ni shahidi wa maisha yangu mimi. Wakati nimeamua kuwa serious sasa na mambo ya Mungu, mambo ya kipuuzi kipuuzi kuyaacha huko, ya ujana ujana huko, nikasema nasimama na Yesu vizuri, nataka nitengeneze mambo yangu vizuri. Vita ambayo nilikuwa nakutana nayo ni kubwa sana. Upinzani mkubwa sana sana. Usifikiri masiara ni sana. Shetani hawezi kuhangaika na mtu ambaye hana kitu, hawezi kuhangaika. Atahangaika na mtu wake, hawezi kuhangaika na mtu wake. Atahangaika na wale walio kinyume na yeye. Ndio maana usishangae binti, kijana wa kiume amesimama vizuri, lakini baada ya muda fulani anarudi chini. Kwa sababu gani? Amezidiwa nguvu, hana maombi. Ndio maana vijana njoni kwenye maombi, mama njoni kwenye maombi, baba njoni kwenye maombi. Ndugu zangu, vita tulionayo ni kubwa. Kuna watu hawaelewi, mimi nimeokoka. Okoka. Jiko lisiokuwa na moto, inzi watakaa, paka watakaa kwenye jiko. Na wengine kama unakumbuka kijijini, unakuta kaumbwa kamelala kwenye jiko pale, ujue moto hamna. Lakini si jiko, ilo si jiko, ujue moto hakuna, ni kajoto tu. Ndivyo ilivyo, unakuta kajoto tu. Mkristo hana neno, hana maombi, anapigwa. Kama Paulo asingekuwa na nguvu za Mungu, asingekuwa amejaa nguvu za Mungu, unafikiri angewezana Elima? Elima angemweza? Huyu Ba Yesu angemweza? Asingemweza. Kwa hiyo tunapaswa kuwaombea sana hawa vijana hawa. Akina Elima wapo wanafanya kazi kwa kasi kubwa sana kabisa. Kuna maroho ya uzinzi, kuna maroho ya ulevi, kuna maroho ya uasherati. Yaani unakwambia hivi yamemwagika. Ukijilengesha tu, kujilengesha. Nyinyi msifikiri hizi video za ngono zinatengenezwa kibahati mbaya. Hakuna, hizo ni kazi za shetani kuharibu fahamu za watu, kupanda mbegu mbaya kwenye mioyo ya watu. Ndio maana unakuta watoto wadogo wameshajifunza uzinzi. Watoto wadogo wana miaka 3, 2, 5, wamejifunza wapi? Wamejifunza kwenye ma TV haya na masimu haya haya. Wanaona hiyo ni roho imepandwa. Unafikiri roho ikipandwa kwa mtoto wa miaka 3, 4, 5 itatoka kiwepesi? Wewe unasema watoto wangu nimewaacha nyumbani, kumbe wamefungulia vitu vya ajabu, vya ajabu. Ombea watoto wako. Sasa sisi hapa leo tuombee watoto wetu sana leo. Tuombee labda ukisikia Roho Mtakatifu anakuongoza. Lakini tuombee watumishi wa Mungu, wamishonari hawa ambao wanafanya nini? Wanafanya kazi ya Mungu, kuhubiri Injili, kupeleka habari za Yesu. Kuna watu wanahubiri Injili, wanasimama imara, wanaisema kweli ya Mungu. Kweli ya Mungu ina gharama, watu wa Mungu. Narudia tena, kusema kweli ya Mungu kuna gharama. Kusema kweli ya Mungu kuna gharama. Kuna gharama. Yesu amelipa gharama msalabani, lakini watumishi wa Mungu wanayesema kweli ya Mungu wanalipia. Shetani analeta mashambulizi ya nguvu kwa sababu hataki umguse kwenye maeneo yake. Ndio maana unaweza kukuta watumishi wanaremba dhambi, wanaremba nini, yani hawezi kunyooka hivi. Sasa lazima tuwaombea watu hawa ili waweze kunyosha, waweze kunyooka, tupone kabisa kabisa. Unyooshe watu, wanyokewe kabisa, waambiwe hii ni mbivu, hii ni mbichi, hii ni nyeusi, hii ni nyeupe. Acha ili watu watulie. Hivi hivi tunarembana, tunapakana, hamna shida, hamna shida. Utaenda jehanamu, nakwambia utaenda jehanamu asubuhi tu. Kukaukiwa na mahitaji muhimu ya chakula na kifedha. Changamoto nyingine kwa watu wa missionary hawa ni kukaukiwa. Adui anaweza kuleta usahaulifu hata kwa wale ambao wamewatuma. Unaweza kushangaa kabisa, missionary wa watu yuko kule porini, si yuko kwenye nchi gani, amesahaulika. Huku anahubiri Injili, huku watoto wanaumwa njaa, huku anahubiri Injili, kuna vitu haviendi, mama mahitaji hakuna. Sasa ndio mlango wa shetani pia. Huyu mtumishi wa Mungu asipofanya vizuri anapigwa. Tukaombea watumishi wa Mungu, mamishonari, umisheni uende kasi, kwa sababu bila hivyo mambo hayaendi. Waombeeni, Roho Mtakatifu awasaidie, Roho Mtakatifu awajaze, Roho Mtakatifu awatie nguvu, pamoja na changamoto magumu, pamoja na mambo magumu ambayo wanakutana nayo, vitu vigumu ambavyo wanakutana navyo, Yesu awasaidie. Gumu sana. Yesu afike huko, watiwe nguvu, waweze kusema habari za Yesu kwa ujasiri, wasione kinyaa, wasione aibu, waseme habari za Yesu vizuri wakiwa wamejaa Roho Mtakatifu.
Bwana, Bwana, Lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, jina lako, lina nguvu jina lako Bwana, Yesu, lina nguvu, lina nguvu jina lako Yesu, lina nguvu jina lako, jina lako, lina nguvu jina lako Bwana, Bwana, lina nguvu jina lako, jina lako, lina nguvu jina lako, jina lako, lina nguvu jina lako. Lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Bwana, Yesu una nguvu.
Bwana Yesu, tunakuja mbele zako wakati huu Jehova. Asante kwa uwezo wako Jehova na nguvu zako Jehova. Asante kwa jioni nyingine tena nzuri ambayo umetupa watoto wako Jehova. Natukuza jina lako na kuliinua jina lako Jehova kwa matendo yako makuu Jehova.
Asante kwa jioni nzuri ya leo ambayo umetupa watoto wako Jehova. Nalitukuza jina lako na kulihimidi jina lako kwa matendo yako makuu Jehova. Asante kwa siku njema leo ambayo umetupa Jehova. Asante kwa sababu ni mwaminifu Jehova, na uwezo na nguvu Jehova. Lihimidiwe jina lako liketie mahali pa juu sana painuka Jehova. Wewe ni mwaminifu Jehova, na uwezo na nguvu Jehova. Liinuliwe jina lako liketie mahali pa juu sana painuka Jehova. Wewe ni mwaminifu Jehova, na uwezo na nguvu Jehova. Liinuliwe jina lako liketie mahali pa juu sana painuka Jehova. Baba yetu mwaminifu, Baba yetu mwenye uweza, Baba yetu mwenye mamlaka, Baba yetu mwenye nguvu, mweza yote, mwenye utukufu na sifa. Wewe ni mwaminifu Jehova, na uwezo na nguvu Jehova. Tazama watumishi wako Jehova uliowachagua, ambao Mungu pekee Jehova anapeleka injili maeneo mbalimbali, katika nchi mbalimbali Jehova, katika mikoa mbalimbali, katika wilaya mbalimbali Jehova, uliowachagua wewe Jehova kwa ajili ya kutangaza habari zako Jehova, kwa ajili ya kupeleka habari zako njema Jehova. Baba yetu mwaminifu Jehova, tumejifunza changamoto ambayo wanakutana nazo Jehova watumishi wako hawa. Yesu kawasaidia na kuonekania katika maisha yao. Mungu wa pekee Jehova, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka na Mungu mwenye uweza, Mungu mtakatifu wa mbingu na nchi, mweza yote, mwenye utukufu na sifa. Wewe ni baba yetu mwaminifu, wewe ni baba yetu mwenye mamlaka Jehova. Watumishi wako ambao umewaagiza maeneo mbalimbali katika nchi zetu Jehova, katika nchi mbalimbali Jehova, Yesu kawaonekane kwao Jehova, kawasaidie Jehova. Onekana Mungu wa pekee Jehova, Mungu wa pekee Jehova, unajua maisha ambayo wanapitia, unajua nyakati ambazo wanazo Jehova, unajua changamoto ambazo wanakutana nazo Jehova kwenye maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni mwaminifu Jehova, unaweza. Wewe ni mwaminifu Jehova na nguvu Jehova. Baba yetu mwaminifu, Baba yetu mwenye mamlaka,